Habari za leo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari. Hii ni Azam News. Naitwa Barwan Mohuza.
Mimi ni Fatma Almasi.
Tuanze.
Lazima zipitiwe zote kwa vyombo vyote vya dola.
Rais Magufuli aagiza meli zote zilizosajiliwa nchini kuhakikiwa upya.
Wote wanatakiwa kuzingatia sheria za kisekta na kanuni za maudhui.
Kampuni za mawasiliano nchini zinazokiuka taratibu za utoaji huduma kuchukuliwa hatua za kisheria.
Bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya maji na usafi wa mazingira ya jijini Arusha na Musoma zavunjwa.
Na wanasayansi nchini Uingereza wagundua kipimo cha damu cha saratani.
Karibu na tuanzie hapa Dar es Salaam ambako ikiwa imesalia siku moja tu baada ya serikali kuzifutia usajili meli mbili zilizokamatwa zikituhumiwa kusafirisha silaha na dawa za kulevya mwishoni mwa mwaka jana na mwanzoni mwa mwaka huu, Rais Dr. John Magufuli ameagiza meli zote 470 zilizosajiliwa hapa nchini na kupeperusha bendera ya Tanzania kuhakikiwa upya ili kuepuka kashfa zinazotokana na meli baadhi ambazo usajili wake kutuhumiwa kujihusisha na uhalifu. Kabla ya agizo la Rais Magufuli, makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan aliagiza kuundwa kamati ya pamoja wataalam kutoka Tanzania bara na Zanzibar ili kupitia upya usajili wa meli hapa nchini. Tupate taarifa kamili kutoka kwa Rehema Salim.
Ni Rais Dr. John Magufuli akiwa na Waziri wa Mambo ya Nje Dr. Augustine Mahiga, Balozi Ali Karume, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji kutoka serikali ya Zanzibar, ambapo amewaagiza mawaziri hao pamoja na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa kuzihakiki upya meli zote zilizosajiliwa nchini kufuatia kukamatwa kwa meli tano zikihusishwa na tuhuma za kusafirisha dawa za kulevya na milipuko.
Kuna meli sasa ambazo zimeshapewa vibali, ziko meli 470, ndio? Lazima zipitiwe zote kwa vyombo vyote vya dola, tuwafanizie vetting ya kutosha, na zile meli zitakazoonekana zina mwelekeo huo huo wa kubeba madawa ya kulevya na explosives zifutiwe leseni. Na tumeshazungumza pia, wamenifafanulia ama waziri wa husika. Kwa hiyo katika maagizo yale yaliyotolewa na makamu wa rais, nimeongeza maagizo hayo mengine. Haiwezekani nchi yetu ikawa kila siku inachafuliwa tu kimataifa. Kwa muda mfupi tu meli 5 zimeshashikwa zinapeperusha bendera, na wanatumiaga mameli yaliyochakaa ili kusudi hata yakichukuliwa kule wayataifishe, they don't care, lakini yana bendera ya Tanzania. It can't be.
Rais Magufuli pia amemtaka Waziri wa Mambo ya Nje Dr. Augustine Mahiga kuwaandikia barua mabalozi wote wanaoiwakilisha Tanzania nchi za nje ili kupata taarifa za utendaji wao na watakaobainika kushindwa kutekeleza majukumu yao kikamilifu kurejeshwa nchini.
Nafikiri kuanzia sasa huu na uandikie barua mabalozi wote. Kila mmoja wanatoa ripoti hata quarterly amefanya nini kwa ajili ya nchi hii, ili kusudi tukiona balozi yoyote yuko idle kule hajafanya chochote, niambie nimtengue. Atabaki na jina la ubalozi lakini hata kuwa balozi. Wizara hii ni muhimu mno kwenye mambo ya nchi hii, mambo ya mahusiano, mambo ya uchumi. Wizara ya foreign ndiyo key point. Mimi ninachowaomba, inawezekana hatujachelewa, mubadilike. Information zote mlizonazo, kama umepewa desk la mahali fulani kulishughulikia, lishughulikie kweli to the maximum.
Rais Magufuli ametoa maagizo hayo alipozungumza na wafanyakazi wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, ambapo pia amewataka wafanyakazi wa wizara hiyo kutilia mkazo utekelezaji wa sera ya kidiplomasia ya uchumi ili nchi iweze kunufaika na fursa mbalimbali za uhusiano na ushirikiano na mataifa mengine duniani.
Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Atashasta Nditiye ameiagiza Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kuendelea kuzichukulia hatua kampuni zinazotoa huduma za mawasiliano ambazo zinakiuka kanuni na misingi ya huduma na biashara zao. Naibu Waziri Nditiye ametoa agizo hilo wakati wa uzinduzi wa mwongozo wa watumiaji wa huduma za mawasiliano uliofanyika kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam na kuelezea mfano wa vituo ambavyo sio vya kulipiwa kufungiwa pamoja na mitandao ya simu ambayo inatumia ujumbe na nyimbo bila mteja kuhitaji. Uzinduzi huo umehudhuriwa pia na wadau mbalimbali wa sekta ya mawasiliano hapa nchini akiwemo Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Daktari Harrison Mwakyembe, ambaye amewataka wanaorusha matangazo mitandaoni pia kufuata kanuni na sheria. Kwa upande wake, Mkurugenzi Mkuu wa TCRA Mhandisi James Kilaba akaelezea mwongozo huo jinsi utakavyokuwa msaada kwa watumiaji.
Ninategemea kupitia TCRA CCC sasa na nyinyi muanze kupokea malalamiko ya wananchi wale ambao hawaoni, basi hatua zichukuliwe na muwe wakali kweli katika hilo, sababu hakuna mtoa huduma ambaye hatakiwi kufuata sheria, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu kwa lugha nyepesi ya namna ya kujiondoa kwenye wimbo ambao umeingiziwa baada ya kubonyeza nyota na ukawa unakatwa hela bila ridhaa yako. Ukitumiwa message sijui bango kitita na nini, wewe hutaki, lakini message inakuja. Hivyo ni vitu ambavyo kupitia mwongozo huu naamini kabisa mkurugenzi wa TCRA wananchi wataelimishwa namna ya kukata rufaa wanapoletewa ujumbe ambao wao hawauhitaji.
Teknolojia imewezesha kuwepo kwa watoa huduma wengi zaidi ambao wana redio na televisheni za mitandao. Hawa wana wajibu sawa na watoa huduma wengine kuhusiana na swala la maudhui. Wote wanatakiwa kuzingatia sheria za kisekta na kanuni za maudhui ambazo zimeweka masharti ya kutoa huduma ya utangazaji wa redio na televisheni. Kanuni za maudhui zimetungwa kwa lengo la kulinda watumiaji na kudumisha utamaduni, usalama, amani ya nchi na utaifa wa Watanzania.
Kimelenga sana kumwongezea mtumiaji ufahamu kuhusu huduma anazozitumia na uelewa wa sekta kwa ujumla ili aweze kujihadhari na changamoto zinazoambatana na huduma au bidhaa za mawasiliano. Kumlinda mtumiaji wa huduma za mawasiliano, tujue kwamba unaanza na yeye mwenyewe. Kinaelekeza pia haki na wajibu wa watumiaji ikiwa ni pamoja na haki ya kulalamika, lakini pia na utaratibu wa namna ya kulalamika au kuwasilisha malalamiko.
Waziri wa Maji na Umwagiliaji Mhandisi Isack Kamwelwe amevunja bodi ya wakurugenzi ya manispaa ya Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira ya jijini Arusha na ile bodi ya wakurugenzi wa Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira ya Musoma kwa kile kinachodaiwa kuwa bodi hizo zimeshindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Allen Silveri anayo taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Waziri Kamwelwe amechukua uamuzi huo katika mkutano wa uzinduzi wa programu ya uhifadhi rasilimali maji awamu ya pili, ambapo amesema hajaridhishwa na utendaji kazi wa bodi hizo.
Nimeivunja bodi ya mamlaka ya maji ya Musoma kuanzia leo, lakini pia nimeivunja bodi ya mamlaka ya maji ya Arusha kuanzia leo baada ya kutokuridhishwa na utendaji wake, na bado naendelea kupitia ili tuhakikishe kwamba bodi sasa tunazoziunda ziwe zinajitambua. Tunataka kwenda. Awamu hii ni awamu ya kwenda, ni awamu ya kutekeleza, na kama unaona huwezi basi ripoti kwa mwenzako.
Katika hatua nyingine, Waziri Kamwelwe ameelekeza fedha kiasi cha shilingi bilioni 47 zilizotolewa kwa msaada wa Benki ya Dunia zitumike katika kutoa mafunzo kwa bodi zilizoundwa ili watu waweze kutunza rasilimali za maji.
Fedha hizi zitafanya kazi ya kufundisha sasa Ya kufundisha hizi bodi ambazo tumeziunda kutoka National Water Board kwenda mpaka chini kwenye Water Users Associations. Watafundishwa wale watakaopata mafunzo. Tutaanzia na bonde la Wami Ruvu, lakini mafunzo haya yakishapatikana basi tutaenda na maeneo mengine ili watu wafundishwe watunze rasilimali zao wao wenyewe.
Waziri Kamwelwe amevunja bodi hiyo kwa mujibu wa kifungu namba 11 kwenye jedwali la kwanza la sheria namba 12 ya maji safi na usafi wa mazingira ya mwaka 2009. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Jeshi la polisi mkoa wa Pwani, idara ya uhamiaji, limepanga kufanya upya zoezi la uhakiki wa wageni walioingia nchini kabla ya mwaka 1965. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Mariam Songoro.
Kaimu mkurugenzi wa uhamiaji Plasmid Mazengo anaeleza ni kwa nini wanafanya zoezi hilo.
Kuanzia mwezi huu Januari 2017 tunatarajia kufanya zoezi la kuandikisha wageni walioingia nchini kabla ya mwaka 72 ambao baadhi yao walikimbia vita na kuja kufanya kazi mkoa wa Pwani. Wageni hao waliingia bila pasipoti na wameendelea kuishi nchini wakitambuliwa kwamba bado ni wageni, na hivyo kwa mujibu wa sheria zetu inabidi waorodheshwe waweze kutambulika na kupewa hati husika.
Mazengo pia amewataka viongozi wa vitongoji kujitoa na kuhakikisha wanawapa ushirikiano pale wanapofuatwa na maafisa wao. Wakati huo huo, jeshi hilo la uhamiaji limefanikiwa kuwakamata wahamiaji haramu 11 kutoka Ethiopia na Wachina 4, Wakenya 5 na Wanyarwanda 3.
Hao ni walimu wa shule ya sekondari Fransalian. Wamekuwepo kwa muda mrefu wanafanya kazi hapo katika shule, lakini mpaka sasa hivi hawana vibali vya kuishi nchini. Nao wa China hao ni wafanyakazi wa kampuni ya LN Future Plan, naye ana tatizo la kumhifadhi mkewe bila kuwa na kibali cha uhamiaji.
Sheria ya uhamiaji inasema hata kama umekaa kwa miaka mingi, kama ukufuata utaratibu bado utatambulika kama mhamiaji mlowezi, ambapo hawajaamua kurudi makwao, na hawa wanatembelewa na marafiki kama kawaida. Iwapo wataamua kurudi makwao, wanarudi tu. Nikiripoti kutoka Kibaha, mkoa wa Pwani, mimi ni Mariam Songoro wa Azam News.
Wanasayansi wa chuo kikuu cha Johns Hopkins kutoka nchini Uingereza wamegundua kipimo cha damu cha saratani kinachobaini aina 8 zinazosababisha ugonjwa huo ambao umekuwa ukidhuru na kugharimu maisha ya watu wengi duniani, huku gharama zake za matibabu zikiwa ni kubwa kwa wengi hawawezi kuzimudu. Taarifa zaidi na Raymond Nyamihula.
Wanasayansi hao wa chuo kikuu cha Johns Hopkins huko Uingereza wamefanya majaribio kwa wagonjwa 1005 wakiwamo wenye saratani ya ini, mapafu na mirija ya uzazi. Waliofanyiwa majaribio ya utafiti huo ni wale ambao saratani yao haijasambaa kwenye maeneo mengine, ambapo vipimo vilibaini matokeo kwa 70%. Mmoja wa viongozi wa wanasayansi hao, Daktari Nicholas Papadopoulos, amesema matokeo ya utafiti huo yamewapa faraja, kwani itarahisisha kugundua dalili za saratani katika hatua zake za awali kabisa na kuwawezesha wagonjwa kupatiwa matibabu mapema na kwa wakati. Licha ya kwamba kipimo hicho cha damu hakijaanza kutumika rasmi mpaka kitakapothibitishwa, lakini matokeo ya utafiti huo tayari yameonekana kupokewa kwa furaha na watu wengi duniani. Daktari Len Lichtenfeld wa kituo cha utafiti na tiba ya saratani cha Sloan Kettering nchini Marekani amesema matokeo ya utafiti wowote yanayoleta majibu ya kugundua saratani kuanzia 40% mpaka 50% ni kitu kinacholeta matumaini makubwa kwenye matibabu ya ugonjwa huo. Dr. Len amesema kupata majibu kwa 70% ni jambo jema sana kwa ulimwengu huu ambao bado unategemea vipimo vya mionzi kubaini ugonjwa wa saratani. Hatua zaidi za utafiti huo zinaendelea, ambapo kwa sasa watu 10,000 watafanyiwa uchunguzi kwa takriban miaka 5 ijayo kabla ya kutoa majibu mengine.
Na bado angali nasi katika Azam News, tuende mapumziko mafupi, lakini tukirejea tutakuwa pia na yafuatayo. Viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam watakiwa kuchukua hatua za haraka kukabiliana na mafuriko.
Na mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi aendelea kusota rumande.
Karibu tena, tunaendelea. Mimi ni Barwan Muhuza, mwenzangu ni Fatuma Almasi Nyangasa. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amewataka viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam kuchukua hatua za haraka katika kukabiliana na mafuriko katika jiji hilo. Makamu wa Rais amesema hayo wakati wa mkutano na wadau wa mazingira kuhusu changamoto ya mafuriko na hifadhi ya mazingira katika mkoa wa Dar es Salaam. Tupate taarifa kamili.
Makamu wa Rais amesema tatizo kubwa ni kukosekana kwa umakini katika kusimamia mazingira na miundombinu katika jiji la Dar es Salaam, huku akizungumzia changamoto za kuwepo kwa taka ngumu ambazo zingeweza kuzalisha umeme na gesi.
Aidha tumechanganyikiwa au sisi wachawi wa nchi yetu wenyewe. Tunaharibu mazingira, tunaachia yaharibike, hakuna anayesimamia, hakuna anayefuatilia. Kunaharibika, mafuriko yanatokea, vipindupindu vinatokea, watu wanakufa na malaria, tunatumia pesa nyingi kutibu watu na yote mengine. Lakini solution tunazijua, matatizo tunayajua, lakini hakuna anayethubutu kusema mimi nasimama nafanya hili hapa kwangu.
Amesema kuna uhitaji sana wa elimu ya mazingira kwa jamii na kupeana taarifa mbalimbali zinazohusiana na mazingira, na kuongeza kuwa moja tatizo kubwa ni kuchukua nyenzo za udhibiti kufanya nyenzo za mapato.
Nimeona uovu uliopo, na kwa maana hiyo tumewaachia yale maovu yaliyoonekana, kwa sababu kamati iliyofanya tuliingiza na watu wa TAKUKURU. Wakaona maovu yaliyopo, tumewambia TAKUKURU endeleeni nao watu. Watu wanaforge sign za nani consultants, watu sijui wanatengeneza athari za mazingira juu ya meza, wala hendi pahali kuangalia. Mikutano sijui ya kuthibitisha hizo nani feki minutes zinadanganya. Watu tumewambia TAKUKURU endeleeni nao hao. Ni zito. Kwa hiyo tuangalie na tozo nyingine hizo.
Makamu wa Rais alitoa maagizo ya kuundwa kamati ya mazingira ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo itaundwa na Waziri wa Muungano na Mazingira January Makamba na kukarabatiwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda.
Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ameiagiza halmashauri ya wilaya ya Bunda mkoani Mara kusimamia kwa umakini mkubwa mradi wa umwagiliaji wa Nyatwali kutokana na mradi huo kuonekana kuwa na tija kwa taifa kama utasimamiwa ipasavyo. Mwanahabari wetu Augustine Mgendi anaarifu zaidi.
Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ametoa agizo hilo katika shamba la umwagiliaji la Nyatwali wilaya ya Bunda mkoani Mara, ikiwa ni mkakati wa kuhakikisha kilimo katika eneo hilo kinakuwa na tija.
Nataka niwaambie tutaufuatilia mradi huu mguu kwa mguu mpaka mavuno yatakapopatikana. Na mkurugenzi, mradi huu uko Bunda na sasa tumeshaweza kuona kwamba una nuru nzuri katika kuleta mafao ya wakulima. Nataka tutumie kikundi hiki kiwe ni model ya kitaifa.
Akitoa taarifa kwa Waziri Mkuu, Mkuu wa Mkoa wa Mara Adam Malima amesema swala la ushirika ni muhimu katika kufanikisha kilimo hicho, ambapo kwa sasa ni ekari 40 kati ya ekari zaidi ya 500 zinazolimwa katika eneo hilo.
Mheshimiwa, walipokuja na mradi huu kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, mimi mwenyewe nikasema nalivalia njuga kwa sababu lina ushirika, lina udhamini wa halmashauri na mkurugenzi alisimamia sana, lakini juu ya yote Mheshimiwa Waziri Mkuu, lina benki yetu wenyewe ya mazao ya kilimo.
Tulifurahishwa sana na maendeleo ya mradi, lakini tulisikitishwa sana na eneo kubwa la mradi ambalo miundombinu imewekezwa, lakini kukavu, hakuna hata tone la maji.
Kwetu sisi ujio wa Waziri Mkuu ni neema kwa upande wetu, kwa sababu tulikuwa na mahitaji mengi ambayo tulikuwa tunahangaika nayo, lakini kwa msaada huyu ambao kauli alizotamka Waziri Mkuu zinaweza zikatutoa hapa tulipo kwenda sehemu nyingine.
Mapema akikamilisha ziara yake katika wilaya ya Serengeti, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alifungua shule ya sekondari ya Rubanda iliyojengwa tangu mwaka 2009 na kugharimu zaidi ya shilingi milioni 600 na inaelezwa itasaidia kukuza elimu katika eneo hilo.
Pongezi na pia ni furaha kwangu kwa Waziri Mkuu kuja kutuzindulia shule yetu ya Rubanda, kwa sababu ilikuwa ni kama changamoto kwetu sisi wana Rubanda kutokusoma, sababu tulikuwa na Tulikuwa tunasafiri umbali mrefu kuitafuta shule.
Kwa hiyo hapa wamekuja watoto wa kidato cha kwanza 79 ambao ni mikondo miwili, lakini tukasema wavulana lazima tuwajengee bweni. Kuna bweni liko pale la wavulana 80 tunalijenga, lakini pia tuna bwalo liko pale. Yote yana thamani ya milioni 240. Ni fedha zetu za ndani, sio kutoka kwa wafadhili wowote.
Augustine Mgendi, Azam News, Bunda.
Wizara ya Madini imesisitiza wachimbaji wadogo na wakubwa nchini kutambua umuhimu wa ulipaji kodi kwa kila wanachozalisha, kwani itasaidia kuongeza pato la taifa kwa kutatua changamoto mbalimbali zinazozikabili ikiwamo ukarabati wa miundombinu, ujenzi na uimarishaji wa sekta ya elimu, afya, umeme na sekta ya maji. Mohamed Mwaya ana maelezo zaidi kutoka huko Mtwara.
Dr. Mashaka Biteko ni naibu waziri wa Wizara ya Madini nchini. Anasema kuwa jamii bado haina elimu ya kutosha juu ya ulipaji wa kodi, hivyo mamlaka ya mapato nchini inapaswa kuongeza msukumo wa utoaji elimu juu ya ulipaji kodi.
Kwa lazima tufikiri upya na tufikiri vizuri namna gani tutafanya mchango wa sekta ya madini uwe mkubwa kwenye pato la taifa. Lazima ofisi zetu za kanda, ofisi zetu za wilaya, ofisi zetu za mikoa tujue hivi kwenye eneo lako wewe ni madini kiasi gani yanachimbwa. Hata kukitokea rushes ujue wa kwanza kabla ya mtu mwingine. Sio watu wameshapata huko rushes miezi mitatu, wewe afisa madini ndio na wewe unaenda kwenda kutafuta mrabaha. Hatuwezi kufika.
Katika hatua nyingine, naibu waziri Biteko ametoa agizo kwa uongozi wa kiwanda cha saruji cha Dangote kuweka mkataba wa ununuzi wa jasi kwa wachimbaji wadogo, ambapo anadai kuwa katika mkataba huo kipengele cha kuwalipa ndani ya siku 30 wachimbaji mara baada ya kiwanda kukusanya bidhaa zao, jambo ambalo litaleta ufanisi na tija katika ukuzaji wa bidhaa zao.
Tulikuwa na hofu kwamba hawa watu pengine wanakataa kuchukua gypsum ya kwetu ili watafute kibali cha kuagiza gypsum kutoka nje ya nchi. Jambo hilo haliwezi kutokea.
Wachimbaji wadogo hao wanaonyesha kupokea kwa furaha agizo hilo, huku uongozi wa kiwanda hicho kuahidi kutekeleza agizo hilo la serikali.
Lakini malalamiko yetu yalikuwa ikikosa majibu, lakini kwa ujio wa huyu waziri, naibu waziri ametuhakikishia kwamba tutalipa ndani ya mwezi mmoja.
Ya serikali tutatekeleza kama vile naibu waziri alivyosema ndani ya muda mfupi.
Wachimbaji wadogo wa jasi katika mikoa ya Lindi na Mtwara wamelalamikia uongozi wa kiwanda hicho kwa kuchelewesha malipo yao, hali iliyosababisha baadhi ya wachimbaji hao kutopeleka bidhaa zao katika kiwanda hicho, ambapo wachukua siku 90 kulipa baada ya siku 30. Mohamed Mwaya, Azam News, Mtwara.
Mbunge wa jimbo la Mbeya mjini kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Joseph Mbilinyi maarufu Sugu, na katibu wa chama hicho kanda ya Nyasa Emmanuel Masonga wamerejeshwa mahabusu katika gereza kuu la Rwanda kwa sababu za kiusalama. Watuhumiwa hao wamepandishwa kizimbani kwa mara ya pili mbele ya hakimu mfawidhi mkoa wa Mbeya Michael Mteite, wakikabiliwa na shtaka moja la kumfedhehesha rais kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika Disemba 30 mwaka jana kwenye viwanja vya shule ya msingi Rwanda Mzovwe jijini Mbeya. Kakuru Msimu kutoka Mbeya anaarifu zaidi.
Ni katika eneo la Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya ambapo wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na viongozi wao wamefika hapa. Lengo ni kushuhudia endapo mbunge huyu atapatiwa dhamana ama atarejeshwa mahabusu kulingana na maamuzi ya mahakama. Wakati mbunge Sugu na mwenzake wakiwasili mahakamani hapo majira ya saa 5 za asubuhi, jeshi la polisi liliimarisha ulinzi kwa kusindikizwa na magari mawili ya askari wenye silaha za moto na mabomu ya machozi. Awali hakimu Mteite amerejea maombi ya dhamana ya washtakiwa kama yalivyowasilishwa na wakili wa utetezi Sabina Yongo Januari 16 mwaka huu, ambaye amewakilishwa na wakili Bonifasi Mwabukusi. Sababu haswa ilikuwa ni mahakama kujiridhisha endapo mbunge Sugu na mwenzake watapewa dhamana wataweza kuhudhuria mahakamani kwa wakati ili kutochelewesha kesi. Hii ni kutokana na washtakiwa hao kushindwa kuitikia wito wa jeshi la polisi uliowataka kufika makao makuu ya jeshi hilo Januari 15 na badala yake wakafika Januari 16. Baadaye mahakama hiyo ikaamuru washtakiwa hao kurejeshwa mahabusu hadi Jumatatu Januari 22, shauri lao litakapoanza kusikilizwa mfululizo na kutolewa hukumu ndani ya wiki moja. Nje ya mahakama hali ikawa hivi kutoka kwa wafuasi wa Chadema waliohudhuria mahakamani. Na hivi ndivyo ilivyokuwa mara baada ya karandinga la polisi kumbeba mbunge Sugu
Pamoja na katibu wa kanda Chadema Emmanuel Masonga kurejea katika mahabusu ya Rwanda hapa jijini Mbeya.
Kama siyo juhudi zako Sugu, kama siyo juhudi zako Sugu, kama siyo juhudi zako Sugu, maendeleo tungepata wapi? Oh, kama siyo.
Hata hivyo, kelele hizo ilikuwa ni kama kumpiga chura teke ili kumwongezea mwendo na hazikusaidia chochote, huku washtakiwa wote wakirejeshwa rumande hadi Jumatatu wiki ijayo. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Hapa Dar es Salaam, kamati kuu ya Chadema imeamua kushiriki kwenye uchaguzi mdogo kwenye majimbo ya Kinondoni na Siha unaotarajiwa kufanyika tarehe 17 mwezi Februari 2018. Baada ya uamuzi huu kufanyika, kamati hiyo imeteua wagombea katika majimbo hayo ambao ni Salum Mwalimu Jumaa atakayegombea jimbo la Kinondoni na Elvis Christopher Mosi atakayegombea uchaguzi kwenye jimbo la Siha. Wateule wa chama hicho wamekwisha chukua fomu za uteuzi kutoka kwa wasimamizi wa uchaguzi kwenye majimbo husika.
Katibu wa Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole amefanya ziara ya kukagua utekelezaji wa ilani ya chama hicho kwa mwaka 2015-2020 wilaya ya Moshi mjini mkoa wa Kilimanjaro katika miradi mbalimbali ikiwemo uhawilishaji wa fedha kwenye mpango wa kunusuru kaya masikini na zinazoishi kwenye mazingira hatarishi chini ya mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF. Katika ziara hiyo, ndugu Polepole ameambatana na viongozi wa chama na serikali akiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro ndugu Patrick Peter Boisafi. Polepole amesisitiza kuwa CCM ndio imepewa dhamana ya kuunda serikali, hivyo ziara hii imelenga kufuatilia, kujionea na kutolea majibu mambo ambayo yametekelezwa, yanatekelezwa na yatatekelezwa na CCM katika kipindi cha miaka 5 ya uongozi wa serikali ya awamu ya 5 chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Katika ziara hiyo, Polepole pia amezungumza na viongozi na wanufaika wa mpango wa TASAF, huku akisema suala la bima ya afya ni la kuwekewa mkazo, hususan kwa wazee, watoto na wananchi wanaoishi katika kaya masikini.
Na mfahamu sisi wana CCM ndio tuliahidi kwa ujumla wetu, tukiongozwa na ndugu Magufuli ambaye Watanzania wakamwamini na wakampa dhamana ya urais, ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, tukiongozwa na viongozi wetu wa mkoa na wa wilaya na wa kata na wa kwenye matawi, kwa sababu sisi kwa ujumla wetu ndio ambao tuna dhamana ya kuhakikisha kila tuliloliahidi linatekelezwa.
Naam, ni Humphrey Polepole huyo, katibu akizungumza huko na wananchi kuwaelezea jinsi gani Chama cha Mapinduzi kimejipanga kutekeleza yale ambayo kiliahidi wakati wa uchaguzi. Na unaendelea kuangalia Azam News. Mimi ni Fatma, niko na Baran Mohuza, na sasa ni wasaa wa Rubaa za Kiswahili na Charles Hillary.
Tunawajibika kuweza kuunga mkono kwa vitendo jitihada hizi ili nasi pia tuweze kupeleka kuleta nguvu ya lugha ya Kiswahili katika kuitangaza na kuipeleka kule kwa watu wenye chini kabisa kwa watu.
Ili kukuza lugha ya Kiswahili, bila shaka tungependa kujua Afrika Mashariki wangependa ndio kujua lugha yenyewe, lakini baadhi ya nchi kama Kongo Kinshasa pamoja na Burundi wangependa pia kunufaika katika kongamano hili. Je, waalikwa hao watakuwa hapa siku gani au mnataraji kuelekea huko ili nao pia wanufaike kwa lugha hii ya Kiswahili?
Kwa kuanzia tumeanza na Kigali, tumeanza na Rwanda, lakini nia yetu ni kwenda katika ukanda wote wa Afrika Mashariki. Tutakwenda Burundi, tutakwenda South Sudan kwa maana Sudani ya Kusini, lakini vile vile tutakwenda Uganda. Wenzetu Kenya wanajitahidi sana kutumia Kiswahili, lakini pia nako tutakwenda. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba hakuna mahali au sehemu inayoachwa. Hata hizo sehemu ambazo umetaja za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo, sehemu kama za Bukavu, Goma, ambako mpaka Kinshasa pia ambako kuna wazungumzaji wengi wa lugha ya Kiswahili, pia nao hakika wanahitaji kuweza kupata aina hii ya mijadala na makongamano ya namna hii ili kuweza kuendelea kuipa lugha yetu adhimu ya Kiswahili nafasi yake, lakini pia vile vile iweze Tumika vilivyo, lakini pia si tu kuongea Kiswahili ambacho kimevunjika vunjika, la hasha, lakini kuweza kuongea Kiswahili sanifu kwa kujitahidi kwa kweli, kwa sababu ni aibu wanakuja watu kutokea ughaibuni, kutokea nchi za Ulaya, Amerika, Asia, wanakuja wanaongea, wanajifunza Kiswahili na wanaweza kukiongea vizuri zaidi, na wengine mpaka wanakuwa walimu kabisa. Lakini sisi ambao tuko katika ukanda huu Afrika Mashariki, Kiswahili kinatupiga chenga, inakuwa ni jambo kidogo ambalo linasikitisha sana.
Naam, tukielekea upande wangu wa kulia, Zakaria Mswati, bila shaka umefuatilia kwa makini kongamano lenyewe. Kile ambacho kimevutia hasa waalikwa kilikuwa kipi? Hebu tueleze kipi ambacho uliona wewe mwenyewe na kufurahia zaidi.
Kwa kweli watu wengi walipata mshtuko mkubwa sana, lakini ulikuwa mshtuko chanya, kwa maana watu wengi wanazungumza Kiswahili hapa Rwanda, tofauti na ambavyo mtu yoyote akiwa Dar es Salaam au Dodoma au Kenya au Nairobi wapi huko anaweza akafikiria. Kwa kweli kumekuwa kuna mwinuko mkubwa, watoa mada walitoa mada nzuri sana, wanafunzi pamoja na waalikwa wote walifurahi, na kulikuwa kuna mchanganyiko mzuri sana wa mawazo tofauti tofauti. Unajua, tuliamua kuwashirikisha wanafunzi wa vyuo vikuu kwa sababu tunaamini ndio hao viongozi wa kesho. Unaona, sio tu viongozi wa kesho, ndio wanunuaji au ndio watumiaji wa lugha ya Kiswahili wa kesho. Kwa hiyo lazima tuwe nao karibu. Kiukweli ni kwamba watu walifurahi sana na watu walikuwa ni wengi kuliko ambavyo tulikuwa tunategemea, na hii ni hali nzuri kwa maana ya kwamba inatupatia picha. Tukienda Burundi itakuwaje? Tukienda Sudani ya Kusini itakuwaje? Uganda, Kenya na hata Kongo pia huwezi jua. Lakini tunaamini kwamba Kiswahili ni lugha yetu na ni urithi wetu kama alivyosema mwenzangu Emmanuel Likuda. Hizi ni harakati ambazo tunaziendeleza. Tayari kuna viongozi wa kisiasa wameshaweka msingi mzuri kabisa kuifanya lugha hii kuwa rasmi kwenye ukanda wetu. Kwa hiyo hichi ni kitu kizuri sana na sisi tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunaunga jitihada hizi mkono. Asante sana kwa Azam na Rubaza Kiswahili na mtazamaji yeyote ambaye anatumia Kiswahili, tunashukuru sana.
Ni Rubaza ya Kiswahili ambayo hivi leo imetoka huko nchini Rwanda, ambako mwandishi wetu Christopher Karenzi alizungumza kando tu ya kongamano kubwa la Kiswahili lililofanyika huko nchini Rwanda, na akazungumza angalau kama ulivyoweza kuwasikiliza wachangiaji hao wawili. Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, Profesa Mohamed Janabi, amethibitisha kukamilika kwa matibabu ya watoto mapacha Mary na Consolata, na kinachoendelea sasa ni uchunguzi ili kubaini ni viungo gani ambavyo wanashirikiana. Upendo Michael kwa taarifa zaidi.
Mapacha hao walioungana, Mary na Consolata, wanaishi mkoani Iringa. Wamekuwa katika taasisi ya moyo kwa kipindi cha majuma mawili kwa ajili ya kupatiwa matibabu ya ugonjwa wa moyo yanayomkabili mmoja. Profesa Janabi amesema baada ya kukamilika kwa uchunguzi wamegundua mioyo yao imekaa maeneo tofauti, ambapo mmoja upo upande wa kulia na mwingine wake umekaa upande wa kushoto, licha ya kwamba hakuna madhara.
Tulianza tiba ni mara moja, na kwa kifupi tu niseme kwamba wanaendelea vizuri sana kwenye upande wa moyo. Na tulikuwa jopo, sio daktari mmoja, mimi tulikuwa jopo la madaktari watano pale kwetu, na mimi hilo jopo. Na sasa tukaenda hatua ya pili, kwamba ni muhimu ukishakuwa na hawa conjoined twins walioungana, hatua ya kwanza wapi wameungana. Kwa hiyo hilo lilifanyika likajulikana sehemu ambazo wameungana, lakini unaenda hatua ya pili sasa kwamba viungo gani ambavyo wanashirikiana, viungo gani ambavyo vya ndani ambavyo kila mtu ana cha kwake. Kwa mfano sisi tuliona upande wa moyo kila mtu ana moyo wake. Kwa kuna viungo vingine ambavyo taarifa zitatoka huko mbele ikishakamilika kwamba nini walivyoungana, halafu tuangalie nini kinachoweza kufanyika.
Mkurugenzi mtendaji huyo wa JKCI amebainisha changamoto walizokumbana nazo wakati wanatoa matibabu hayo.
Mara nyingi sisi ambao tunawaona ni watoto wadogo, lakini hawa ni watu wazima wa umri wa miaka 21. Ni kwenye zile hatua za awali kwamba kwa mfano mmoja alikuwa na homa pale, kwamba mnatoa dozi ya namna gani, mnatoa dozi ya watu wawili, unatoa dozi ya mtu mmoja. Kwa zile tafiti za kwanza au chunguzi za kwanza ni muhimu sana kwamba tujue kwamba nini wanachoshirikiana. Je, wanashirikiana na mfumo mzima wa damu au hapana? Kwa tuliweza kupata hivyo na kuweza kutoa tiba sahihi.
Na naomba kurudia tena, kwa upande wetu wa moyo hawahitaji operation. Lilikuwa tatizo ambalo linatatulika kwa dawa na wataendelea na kliniki.
Mapacha hao wameelezwa kwamba pindi watakaporuhusiwa kutoka katika hospitali watakuwa wanahudhuria kliniki kwenye hospitali nyingine, huku wakitakiwa kurejea katika taasisi hiyo mara mbili kwa mwaka. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Taasisi ya Bima Tanzania IIT imesema mfumo wa kulipia mizigo na bidhaa zinazotoka nje ya nchi unaotarajiwa kuanza hivi karibuni utasaidia kwa kiasi kikubwa katika ukusanyaji wa mapato na kupunguza gharama kwa waagizaji wa mizigo na bidhaa nje ya nchi. Kamishna wa Bima Dr. Baghayo Saqware pamoja na Rais wa Bima Tanzania wamesema hayo mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa mafunzo ya mfumo huo wa watumishi wa bima ili waweze kuutumia vyema na kuleta ufanisi. Kwa mujibu wa Daktari Saqware, kwa takriban miaka 60 wamekuwa wakilipia bima za bidhaa na mizigo inayotoka nje ya nchi kwa nchi husika, hali ambayo inapoteza kiasi kikubwa cha fedha, huku rais akiweka bayana kuwa sheria ambazo zitachukuliwa kwa watakaoshindwa kutumia mfumo huo.
Ikiwa mfumo huu wa TIP utatumika kwa 100%, soko la bima za bidhaa zinazoagizwa kutoka nje ya nchi itaongezeka kadiri thamani za bidhaa zinazoagizwa inavyoongezeka.
Kila mmoja ambaye anaagiza mizigo anatakiwa alipie bima yake hapa nchini, na kama ataagiza mizigo hakulipa hapa nchini na ikadhihirika kwamba amefanya hivyo, sheria inaeleza kwamba faini yake itakuwa ni milioni 5.
Ujumbe wa wawekezaji kutoka nchini China umeelezea kuridhishwa na juhudi za wawekezaji katika sekta mbalimbali zinazofanywa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kutokana na hatua hiyo, wameeleza nia ya kuwekeza katika masuala ya vifaa vya ujenzi na kuendelea kushirikiana na serikali katika masuala mbalimbali ya maendeleo. Naima Haji ana taarifa zaidi.
Ni ujumbe wa watu 8 kutoka nchini China umefika Zanzibar kuangalia ni jinsi gani wanaweza kufanya uwekezaji. Hapa wanaamua kujikita katika kuanzisha kituo cha kuuza vifaa vya ujenzi, mradi unaotarajiwa kuwepo katika eneo huru la kitega uchumi Fumba.
Kwa sababu wana ujenzi wa kiwanda cha saruji kule Tanga, na kwa sababu pia upande wetu wa Zanzibar na hasa mkoa wa Mjini Magharibi ni moja ya eneo ambalo kwa sasa linajengwa sana, wamekubali kuwa watakwenda kuangalia eneo la maeneo huru ya kiuchumi Fumba ili kusudi wapatiwe eneo wawekeze kituo cha kuuza vifaa vya ujenzi.
Aidha, ujio wa uwekezaji hao utatoa fursa kwa manispaa ya mji wa Zanzibar kuimarisha huduma za maji taka baada ya kuahidi kuweka mifumo mipya ya maji taka.
Manispaa zetu kitaalamu ni changa, na hasa kwenye wataalamu wa mambo ya mifumo ya maji machafu au sewerage system. Kwa hiyo na hilo nalo wamekubali, watatuletea wataalamu kutoka kwao.
Kwa upande wa wawekezaji hao wamesema kisiwa cha Zanzibar kina fursa nyingi za uwekezaji, hivyo hawatosita kuisaidia Zanzibar wataalamu wa fani mbalimbali ili kufanikisha sekta ya uwekezaji nchini.
Zanzibar ina mambo mengi sana ambayo yanaweza kutumika katika uwekezaji. Sisi tumeshapiga hatua katika hili, hivyo tutasaidiana na serikali ili kuifikia azma hiyo.
Pamoja na mambo mengine, ziara hii imelenga kuimarisha uhusiano wa muda mrefu uliopo kati ya Zanzibar na China. Nikiripoti kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa Mjini Magharibi, Naima Haji, Azam News, Zanzibar.
Shirika la kimataifa la nyuklia limeipa Uganda ruhusa ya kutumia nguvu za nyuklia kwa maslahi ya jamii mbali na kutengeneza silaha. Hii ni wakati nchi hiyo inapozindua mashine mpya ya kutibu saratani. Kuvunjika kwa mashine iliyokuwepo kwa zaidi ya miongo miwili kulisababisha shida kubwa nchini humo pale wagonjwa karibu 400 walipolazimika kupelekwa Kenya kupata matibabu kwa kudhaminiwa na taasisi ya Aga Khan. Kupatikana kwa mashine mpya inamaanisha sasa wagonjwa kutoka Uganda na mataifa jirani wataweza kupata matibabu bure. Hii inaleta nafuu kidogo wakati idadi ya wanaougua saratani inaongezeka kwa kasi sana, kama anavyoeleza mwandishi wetu wa Maziwa Makuu Kasim Kaira.
Amannya gange nze Nambusi Hadija.
Maze ebbanga lya mwaka mulamba nga ndi mulwadde wa namanya mu Desemba ng'obulwadde ndaba obubonero tebusalako.
Naitwa Nambusi Hadija, nina mwaka sasa niliugua saratani. Nilijua mwezi Disemba baada ya kwenda hospitali nikapimwa. Madaktari walinihakiki kwamba nina saratani ya ovari.
Hadija ni mmoja katika idadi inayotishia kuongezeka nchini Uganda ya wagonjwa wa saratani, kitu ambacho serikali yenyewe inakiri.
Saratani inaendelea kuathiri vibaya nchi yetu na pia duniani kote, ikisababisha vifo vya watu walio katika miaka ya uzalishaji mkubwa kwa uchumi. Kwa miaka ya mfululizo, idadi ya watu wanapata ugonjwa huu.
Kwa kila watu 100,320 sasa wana saratani ya aina moja au nyingine. Idadi hiyo ilikuwa 120 kati ya 100,000 miaka 10 iliyopita.
Awareness itself has gone up.
Takwimu zimeongezeka kwa sababu watu wameanza kujua umuhimu wa kujipimisha. Pili na muhimu sana, mabadiliko ya maisha yanamaanisha idadi ya wanaougua ugonjwa huu lazima nayo iongezeke.
Na hapa ndio kuna kazi. Watu kuchukua muda wa kujipimisha ni changamoto kubwa kiasi kwamba wengi wanapofika kuja kupata matibabu wanakuwa tayari wamechelewa. 80% ya wote wanaokutwa na ugonjwa huo wanakufa katika mwaka wa kwanza. Mojawapo ya njia hizo ni uzinduzi wa mashine hii mpya kwenye Uganda Cancer Institute kwenye hospitali kuu ya Mulago. Iligharimu euro 642,000 na kununuliwa kutoka Jamhuri ya Czech kufuatia taratibu za shirika la kimataifa la nguvu za nyuklia na atomiki IAEA. Mashine mpya iliyozinduliwa Ijumaa hii ilianza kutumiwa mapema mwaka huu, wiki tatu sasa, na tishio la watu zaidi ya 2,000 waliohofiwa kuathiriwa na ukosefu wa mashine likapata matumainio mapya.
Ekituufu kyange kye nali ndowooza ku mutima nga njagala banziggyemu nabaana.
Nilitamani wapasue watoe ovari, ila vipimo vikaonyesha ilikuwa imepita kiwango cha kuweza kutolewa, nikabaki salama.
Kati baagenda okunkebera nga nabaana yasukka wange, ne baŋŋamba tutwala ku kyuma.
Walisema watatumia mashine. Roho ilinidunda sana, nikajawa na hofu, hasa kutokana na maneno tofauti niliyokuwa nikisikia kuhusu mashine hiyo.
Ne ntya nnyo, nafuna okutya kubanga tugenda ne tulimba eyo mu kyalo, kyuma kyokya.
Ila wengine walinipa nguvu za kuijaribu.
Na sio vigumu kuona manufaa kwa wagonjwa ya papo hapo.
Kakasa ndowooza kitandise oba mwaka guno era nange we nkitandikiddemu.
Nimebahatika kuwa mmoja wa kutibiwa mwanzoni kwa kutumia mashine hii mpya, na licha ya kuwa sijamaliza kipimo cha dawa ninayopewa, naona tofauti kabisa, hasa kupunguka kwa kutoka kwa damu, ila maumivu bado nayasikia.
Kati ddoozi zange ze bampa tezinnaggwaayo, naye ate obubonero mbulaba bugenda bukyukamu.
Kazi kubwa sasa ni ile ya kuhakikisha watu wanapata uelewa wa umuhimu wa kujipimisha hata wasipokuwa wagonjwa. Madaktari wanatoa takwimu za kutisha. Wanasema katika kila watu 100 wanaoshikwa na saratani, 80 wanakufa. Na kwa sababu kubwa hasa ni kwamba wengi wanafika hospitalini kupimwa ikiwa saratani yao imekuwa sana. Kasim Kaira, Azam News, Kampala.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Luhaga Mpina amewaagiza wafugaji kote nchini kuhakikisha wanapiga chapa mifugo yao kabla ya Januari 31 mwaka huu na kusisitiza kuwa mfugaji yeyote atakayekwenda kinyume na agizo hilo atachukuliwa hatua kali za kisheria. Utambuzi wa mifugo kwa njia ya chapa ya moto ni utekelezaji wa sheria ya utambuzi, usajili na ufuatiliaji wa mifugo nambari 12 ya mwaka 2010 na kanuni zake za mwaka 2011.
Wafugaji wote mahala popote walipo, ninaagiza kwamba wajitokeze kupeleka mifugo yao katika maeneo ya kupigiwa chapa na wapaze sauti zao kuhakikisha kwamba wamepigiwa chapa kabla ya tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Naagiza kwamba ng'ombe na punda wote wenye umri kuanzia miezi 6 wawe wamepigwa chapa ifikapo mwisho wa mwezi huu. Wizara haina mpango. Wizara yangu haitarajii na wala haina mpango wa kuongeza muda wa ziada wa kupiga chapa, wa kuongeza muda wa kupiga chapa hapa nchini. Na hivyo kama nilivyo narudia kusementi kwamba wafugaji wote wahakikishe mifugo yao inapigwa chapa kabla ya muda huo. Watendaji wote wa serikali wahakikishe kwamba wametimiza wajibu wao kikamilifu kuhakikisha kwamba muda huo wawe wamepiga chapa ng'ombe wote, mifugo yote inayotakiwa kupigwa chapa.
Waziri Mpina na shughuli hiyo ya awamu ya kwanza zoezi la upigaji chapa ng'ombe na punda nchi nzima ambao lilianza rasmi Desemba 14 mwaka 2016 kufuatia agizo la Waziri Mkuu likitakiwa kukamilika Desemba 31 mwaka 2017.
Naam, kabla ya kukamilisha taarifa yetu ya habari, hebu tena tukumbushe miongoni mwa taarifa tulizokuwa nazo usiku huu.
Lazima zipitiwe zote kwa vyombo vyote vya dola.
Rais Magufuli aagiza meli zote zilizosajiliwa nchini kuhakikiwa upya.
Wote wanatakiwa kuzingatia sheria za kisekta na kanuni za maudhui.
Kampuni za mawasiliano nchini zinazokiuka taratibu za utoaji huduma kuchukuliwa hatua za kisheria.
Bodi za wakurugenzi za mamlaka ya maji safi na mazingira za Arusha na Musoma zavunjwa.
Na wanasayansi nchini Uingereza wagundua kipimo cha damu cha saratani.
Na tumekuwa nawe kwa muda wote huo kwa taarifa hii ya habari, na ndio tumekamilisha. Mimi ni Barwan Mahuza, mwenzangu ni
Fatma Almasi Nyangasa.
Tunakutakia usiku mzuri na kila laheri. Ahmed Abdallah yuko hapa tayari kwa ajili ya habari za michezo. Hiyo ni Mshike Mshike Viwanjani.